Bwana Yesu, asante tena kwa wakati huu. Tunakuja katika somo letu la pili siku ya leo. Somo hili la pili ambalo linahusu maombi. Katika mtiririko wetu wa masomo ya msingi, somo la pili linahusu maombi. Tunaomba baraka katika somo hili ikapate kuwa juu yetu na kila mmoja ambaye anashiriki katika kusikiliza akapate baraka, apige hatua katika maisha ya maombi. Katika jina la Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen. Why praying? Kwa nini tunatakiwa kuomba? Kuomba ni mawasiliano na Mungu. Maombi ni mawasiliano na Mungu. Communion between God and us. Mawasiliano maana yake lazima yawe pande zote. Mawasiliano lazima mimi niongee na yeye aongee. Sasa tunaposema maombi ni mawasiliano na Mungu, ni kwamba sisi tunaongea katika maombi na Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake, na sometimes katika kupitia Roho Mtakatifu anasema nasi ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hiyo hiyo ni katika utangulizi tunaona kwamba Mungu anaongea nasi kupitia neno lake, kupitia mafundisho kama hivi na pia katika maombi. Katika maombi Mungu anasema nasi, katika neno lake anasema nasi, katika mafundisho Mungu anasema pamoja nasi. Kwa hiyo huo ndio utangulizi katika somo letu la maombi, kwamba God speak to us through his word, the word and prayer. Na tunaongea naye katika maombi, tunaongea na Mungu. Kwa ni muhimu kujenga tabia ya kuwa na kuongea na Mungu mara kwa mara kwa njia ya maombi. Ni muhimu kujenga as you are used to talk to some of your closest people, watu walio karibu na wewe unaongea ongea nao sana. Kuna news hapa, lazima uisikie. Asi, uko sawa hapo? Hebu kaa vizuri basi tupige hii story. Nikupashe. So sasa tukijenga na mawasiliano na Mungu wetu, kwa hiyo kila wakati unakuwa na muda na Mungu wako, na hii ndio inabadilisha maisha. Muda na Mungu wako ndio itatubadilisha, inaleta transformation. Na ndio itakuwa ulinzi wa future, mustakabali wa maisha yetu katika Mungu wetu. Okay. Sasa twende katika somo hili, kwani utangulizi tu. Maombi yanatuambia mambo manne muhimu. Kipengele cha kwanza, mambo manne muhimu ya maombi. Cha kwanza, Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yeah. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo bila imani. Na kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yu na kwamba huwapa wale wamwendeao au wamtafutao.
Yupo thawabu wamtafutao.
Kwa hiyo maombi yanatuambia kwamba kama unamtafuta Mungu, Mungu anapatikana kwao wanaomtafuta.
Amen.
Andiko hili ni la muhimu sana kulielewa, ni la muhimu sana katika maombi kwamba Mungu yupo na yeye ni mwenye haki. He rewards.
He's a rewarder for them who seek him. Huwapa thawabu. Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu tunaenda na hizi fact kweli hii kwamba Mungu wangu ni Mungu ambaye anakutana na mahitaji yangu. Yupo naye hukutana na mahitaji na watu wake pamoja na mimi. Haya, kweli nyingine kuhusu maombi. Kwa hiyo hapo iko kweli ya kwanza kwamba Mungu yupo naye Mungu ni mwenye haki naye huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Fact nyingine, kweli nyingine kuhusu maombi, Yeremia 33:3. Si tunaujua kwa kichwa huyu? Aha.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Haleluya. Huu mstari unatutia moyo kwamba usiwe na wasiwasi kumwita Mungu. Yeye ndiye amesema tumwite. Tusiwe na wasiwasi kumwomba Mungu. Yeye ndiye amesema tumwombe. Niite nami nitakusikia, nami nitakuonyesha. Kwa hiyo ni yeye ndiye anatusihi tumwombe. Kumwita manake ni kuomba. Kuomba ni kumwita Mungu. Na anasema atatuonyesha mambo makubwa. You want to see greater things? Unataka kuona mambo makubwa? Uwe mwombaji. Muombe Mungu, utayaona mambo makubwa. Mungu ametoa ahadi, tumwite. Build up yourself, jenga nani yako kwa ajili ya kumwomba Mungu. Yeye Mungu amesema tuombe, atatuonyesha. Yako mambo magumu ambayo huyajui, utayaona. Uwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kweli nyingine kuhusu maombi tunaiona katika Petro wa kwanza 5:7. Petro wa kwanza 5:7. Kama huu mstari hujawahi kupigia mstari kwenye Biblia yako, naomba weka alama hapo.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Hey, hallelujah. Kwa maana yeye hufanyaje? Na nini? Una mambo yako. Basi hayo mambo yako, hayo ya kwako, anajishughulisha nayo. Yuko concerned. Yaani usifikiri kwamba Mungu hajali, yaani anajali hayo madogo. Hayo ambayo unaona kama ya ovyo ovyo, anajishughulisha nayo. Anasema hayo ndio anasema mtwike, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Fadhaa ni masumbufu, frustration, worries. Ha? Changamoto zote ulizonazo, Bwana anasema tumtwike hayo mambo, hizo fadhaa. Yeye anajishughulisha na mambo yako. Personalize this verse to you. Mungu anajishughulisha na mambo yangu. Ameniambia nimtwike. Kwa hiyo katika maombi tunamtwika Mungu wetu masumbufu yetu. Tunamwambia Bwana, ninahitaji shule. Bwana, niko kwenye changamoto ya fedha. Bwana, leo nina 1 2 3. Tumtwike fadhaa zetu. Hakuna dogo, hakuna kubwa kwa Mungu wetu. Usione aibu kupeleka chochote mbele za Mungu wetu. Actually yale madogo ndiyo yana build ile intimacy relation. Mahusiano na Mungu wetu yanakuwa zaidi kwa yale mambo madogo madogo tunapomshirikisha. Usi unangoja tu makubwa ndio uende. Jenga tu mahusiano, kila changamoto, yani vidogo vikubwa. Unaenda sokoni kununua nyanya. Bwana, sasa hivi naelekea sokoni kutafuta vitu vya jikoni, naomba nitangulie huko. It's simple prayer. You don't know. You will find the unique angel, wonderful angels on your journey. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Alafu vidogo vidogo vinatufanya Mungu afungue mlango wa kuanza kumsikia na kumwelewa. Yohana 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5.
Mimi ni mzabibu, Ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Aha. Sasa ukielewa hapa, moja ya sababu kwa nini unatakiwa uombe, kwa sababu hatuwezi kufanya lolote. We are limited as a human being. Katika intelligence, katika ability, yani tuko na limitation, tuna kikomo. Mambo mengi hatuwezi kufanya, kwa hiyo tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waombaji. Unatakiwa uwe mwombaji, uwe mtu wa maombi, kwa sababu yako mambo ambayo hakuna baba wala mama anayeweza kuyajibu. Hata daktari ana limitation, lakini Mungu wetu ana uwezo wa juu. Yesu hapa akasema kwamba bila mimi hamwezi kufanya lolote. Kwa hiyo hii inatupa nafasi ya kwamba hey, I need to grow up being a man, being a woman of prayer. Lazima nijenge mahusiano yangu, maisha yangu katika maombi, kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo siyawezi, lakini katika yeye ataniwezesha. Hallelujah. Grow up in being a prayer man, a prayer woman, a prayer girl, a prayer boy, katika jina la Yesu. Amen. Njia za kuomba. Njia ya kwanza, to God the Father, kwa Mungu Baba. Hebu tusome Matendo 12 mstari wa 5. Matendo 12 mstari wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi juu yake. Sasa hiyo Mungu kwenye original translation imemtaja God the Father. So our prayer, we pray to God the Father. Naomba kwa Mungu Baba. Nalo kanisa likaomba kwa juhudi kwa juu yake. Yeah. Hapa ndipo pale Petro aliokolewa kwa muujiza na malaika katikati ya mikatale, katikati ya walinzi wanne wanne walikuwa wamewekwa kumlinda kwenye gereza ambalo lilikuwa ni notorious prison, ambalo yani mtu akifungwa, ilikuwa mtu akifungwa kwenye ile nani kwamba is over. Kwa hiyo ndio maana katika yale maombi walipokuwa wamekusanyika kwa nyumbani kwenye nyumba ya Mary, ndio maana maombi yao unaona kwamba walikuwa wanaomba lakini hawaamini, kwa sababu ya reality ya ile gereza, kwamba akifungwa mtu kule, yani ilikuwa hatoki mzima tena. So ile hali ya wanadamu ilikuwa inawakamata. Ndio maana mpaka yule Loda anakuja anamwambia, jamani, anayebisha hodi pale nani? Yo, una wazimu wewe. Huyu atakuwa malaika wake. It's not Peter. Okay. Let's go and hear the angel of Peter then. Kwa hiyo tunaomba, walimwomba Mungu na Mungu akajibu. Lakini Mathayo 6:9 pia inatuambia, Mathayo 6:9.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni. Baba ya Mungu Baba inaanzaga na capital B. Mababa wengine wanakuwa na small b. Baba yetu uliye mbinguni. Sasa kwa hiyo hii ni mwongozo kwamba we pray to God the Father. Tunaomba kwa Mungu Baba. Okay, that was one. Namba mbili, tuje kwenye kipengele kingine, namna ya kuomba, tupate maelekezo mengine. Twende katika Injili ya Yohana 14 mstari wa 6.
Yesu
Sawa, karibu.
Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hii ni moja pia ya statement ambazo huwezi kuzipata kwa manabii au mitume wote ambao wameinuka kuwa na madini mbalimbali. Yesu alisema kitu, sema mimi ndimi njia. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo the way to pray is through Jesus Christ. Jinsi ya kuomba ni kupitia Yesu Kristo. Jinsi ya kuomba ni kupitia Yesu Kristo. Mstari wa 13 hapo hapo. 13 na 14.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Haleluya. Mkiomba lolote kwa jina langu. Yesu alikuwa anaongea hapo. Mkiomba lolote kwa jina la Yesu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo anayefanya ni Yesu ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mnamwomba Baba kwa jina langu ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. God the Father is glorified through the Son. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaomba hapa tunaelekezwa tunaomba kwa Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu. Na maana ya kuomba kwa jina la Yesu ni kwa mamlaka ya iliyo katika Yesu, ni kwa mamlaka iliyowekwa katika Yesu. There is the special authority in Christ, ambayo mamlaka hiyo ambayo imewekwa katika jina lake ndio tunaomba katika hiyo. Haya ni maelekezo ambayo Yesu ametuachia, ambayo yako approved na Mungu Baba, ambayo Paulo, mnakumbuka kwamba Paulo alitufunulia pale kwenye Wafilipi 2 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema kwamba na kutokana na kujinyenyekesha kwa Kristo mpaka mauti ya msalaba, Mungu Baba alimkirimia jina lipitalo majina yote. Sawa. Na katika hilo jina tunapokea kila majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo tunaomba katika jina la Yesu. Alafu kuomba kwingine tunaomba kwa Mungu Baba, tunaomba kwa jina la Yesu. Na namba 3, Waefeso 6 mstari wa 18. Waefeso 6 mstari wa 18.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Katika Roho. Sali katika Roho. Kwa hiyo pray in the Spirit. Sasa hapa ndipo inakuja umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, so that you can pray in the Spirit. Tunapoomba katika Roho ziko faida nyingi. Tutakapofika kwenye somo la Roho Mtakatifu tutaona tunaomba katika perfect will, mapenzi makamilifu ya Mungu unapoomba katika Roho. Yeah, kwa hiyo wakati mwingine tuna up and down, yani tuna doubt doubt, huna hakika kabisa, is this really God want me? Is this really God want me to marry this guy? When you pray in the Spirit, you get the progress about that. Hello? Hello? Yuda 20.
Bali ninyi wapenzi, Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Na kuomba katika Roho Mtakatifu. Hiyo inasisitiza maombi katika Roho. Lazima kila mmoja wetu hapa aweze kuexcel katika kuomba katika Roho Mtakatifu, katika Roho. Akili zinachoka kupanga maneno. Unatafuta maneno lile lile, unajaribu kuyapangilia pangilia, mpaka kichwa kinauma. Ukiomba katika Roho, your brain relax, akili yako inapumzika. Utafuti maneno, lakini Roho anapangilia maneno na kukusaidia kuomba katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Okay. Sasa labda tuseme kwamba how do we pray in the Spirit? Lazima tumtegemee Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwetu, atuonyeshe jinsi ya kuomba, atupe nguvu tunapoomba, atupe mwongozo juu ya kuomba. Kwa hiyo kuomba katika Roho ni kujiachilia Roho Mtakatifu aongoze maombi. Lazima tuondoke katika ufahamu wetu, tuache kutegemea akili zetu, tuache Roho Mtakatifu awe na nafasi katika roho zetu kwa ajili ya kuombea mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yetu au katika mahitaji mbalimbali. Yeye Roho Mtakatifu anajua, anaujua moyo wa Mungu, anajua ufahamu wa Mungu, sisi hatujui. Kwa hiyo unapoomba katika Roho, Roho Mtakatifu anatupeleka kwa Mungu Baba katika kukamilisha ukamilifu wa maombi sawa sawa. Ile inakuwa safi kabisa. Haleluya. Labda tupate tusome hili andiko katika kukamilisha hii maombi kuomba katika Roho. Warumi 8:26 na 27. Warumi 8:26 na 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Huwaombea watakatifu kama. Hebu turudishe ule mstari wa 26 kwenye projekta. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Tuna deficiency, tuna upungufu katika kuomba. Sasa tukimtegemea Roho Mtakatifu, ule upungufu yeye anaingia kujazia ule upungufu. Yaani, kwa hiyo maombi yanakaa vizuri, yanakamilika. Lakini Roho mwenyewe hutuombea na kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sasa unaweza ukaona ilivyo faida kubwa sana ukiexcel, ukikua katika kiwango cha kuomba katika Roho, ambayo ni kila mmoja una haki yako. Yaani ni haki ya kila mmoja kuomba katika Roho. Kila mmoja una haki ya kujaa Roho Mtakatifu na kuomba katika na kumtumia Roho Mtakatifu katika maombi. Na ufanisi wa maombi ni maombi katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kwa hiyo andiko hilo kwa habari ya maombi katika kuomba katika Roho, pigia mstari hilo kila wakati utalihitaji. Hiyo Warumi 8:26 na 27. Okay. Kipengele kingine jinsi ya kuomba. Kuomba katika mapenzi ya Mungu. Kuomba katika praying in the will of God. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na 15.
Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake, anafanyaje?
Anatusikia.
Kwa hiyo tunapotembea katika mapenzi yake, maombi yetu yanasikika. Kwa hiyo yakisikika tuna asilimia kubwa kupata majibu. Kwa hiyo kuomba katika mapenzi ya Mungu ni kitu cha msingi sana. Na hiyo inawezekana sana tukiongozwa na Roho, tukiomba katika Roho. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo maombi yote yanaweza kujibika kasoro maombi ambayo hayako katika mapenzi ya Mungu. Lazima tukumbuke mambo mawili kama tunataka kuomba katika mapenzi ya Mungu. Cha kwanza, lazima tujue tunachoomba. Je, ni mapenzi ya Mungu? Lazima tujiweke katika mapenzi ya Mungu baada ya kujua kile unachoomba. Okay. Kuna vitu vingine ni straightforward kwamba hiki ni mapenzi ya Mungu au sio. Wangapi unaamini kwamba kuwa na gari ni hitaji muhimu?
Ni hitaji muhimu.
Ni hitaji muhimu. Sawa? La muhimu sana. That's great. Sasa mwingine anaweza akasema kwamba huu mtaa inabidi wanijue, nitanunua gari hiyo mpaka wote watajua kwamba mimi ni viwango vingine. So the need is genuine, but the motive is
Not genuine.
wrong. Kwa hiyo mtazamo unapokuwa mbaya tayari inakuondoa katika mapenzi ya Mungu. You want to boast, yeah? And God says, okay, I wanted to release the car to you, but now I'm postponing. Usimfanye Mungu apostpone kukupa baraka ambayo ilikuwa ni haki yako kwa sababu ya mtizamo mbaya. Yeah. Mtizamo, motive inapokuwa sio sawa sawa, Mungu anapostpone vitu. The need is genuine, lakini motive ulionayo sio sahihi. Ha? Na Mungu anataka sana ufike mbinguni. Hata kama ufike magoti yote yanamwagika damu. So long as you enter in heaven, it's good for him. Sasa hapo ndipo huwa tuelewe kwamba Mungu yuko concerned na sisi tufike mbinguni. Chochote kile ambacho kinaweza kukuzuia, Mungu yuko tayari kukizuia, lakini wewe unakitaka. Lakini kama hicho kitu kitakuzuia usiende mbinguni, yuko tayari kukiweka pembeni. Ndio maana kuna maswali mengi magumu. Neno la Mungu linasema kwamba tukifika kule tutaelewa yote. Now we cannot understand kwa sababu tunazidi kukua kutoka kwenye selfish, ule ubinafsi. Ha? Tuna ubinafsi mkubwa sasa. Kadri unavyochelewa kumsogelea Mungu kwa karibu zaidi, ile ubinafsi unachelewa kuondoka. Kadri tunavyoweka bidii ya kumsogelea Mungu, ule ubinafsi unadondoka. Then masikio yetu yanafunguka, yanaelewa vile Mungu anavyotaka tuelewe. Kwa hiyo tukazane katika kumsogelea Mungu kwa karibu ili tuweze kuyajua mapenzi makamilifu ya Mungu. Tutoke katika ile selfishness, ile ubinafsi ambao ni asili ya anguko la mwanadamu. Okay, kwa hiyo kuomba katika mapenzi ya Mungu. Sasa okay, kuna maandiko mawili hapa naomba tuyapitie haraka. Wathesalonike wa kwanza 4:3. Wathesalonike wa kwanza 4:3.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati.
Kutakasa kwenu. Kwa hiyo tunatakaswa ili tuepukane na uasherati. Alafu Mathayo 26:42.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Okay, hiki Kiswahili hapa hajakaa vizuri. Huyu jamaa sijui ametuwekea Biblia gani? Tuna mashaka na hicho Kiswahili hiki. Do you have any version ya Swahili? Haya. Hebu tusomee hiyo.
Akaenda tena mara ya pili na kuomba, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisikinywe, basi mapenzi yako yafanyike.
Basi mapenzi yako yafanyike. Hebu tuwekee Kiingereza hapo. Weka NIV au King James. Weka hiyo hebu tuwekee King James hiyo. Yeah, okay. Could you read for us?
He went away again the second time and prayed, saying, O my Father, if this cup may not pass away from me, except I drink it, thy will be done.
Mnaona tofauti eh? Mnaona tofauti eh? Except I drink it, thy will be done. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo kweli ambayo iko ndani ya mioyo yetu inaona andiko limekaa vibaya, inakataa. Hapa kuna kosa. That's the Holy Spirit. So you have the Holy Spirit. Kama ulikuwa una wasiwasi, sasa you have the Holy Spirit. Ametilia mashaka hapa hapa kuna kitu hakijakaa sawa sawa. So you have the Holy Spirit. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba mapenzi ya Mungu lazima tuwe tayari kufika mahali ambapo we are ready to surrender. Bwana asifiwe. Ha? Yesu hapa tunapata picha ngapi kwamba Yesu alikuwa 100% mwanadamu na 100% ni Mungu. Sasa kipindi hiki cha kukaribia kwenda msalabani aliweka pembeni uungu wake akabaki na wanadamu ili awe dhabihu iliyo kamilifu. Kwa hiyo katika hiyo hali ya kubeba dhambi ya ulimwengu, katika yale machungu ya dhambi, akawa katika kilio, Baba, kama kuna njia nyingine ya kumkomboa mwanadamu bila mimi kukinywa hiki kikombe, basi hiyo njia itumike. Lakini kama hakuna njia nyingine, basi mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Sasa maturity ya watu, maturity yako itasimama utakapofika mahali ambapo unamwambia Mungu, this is my request but your will be done. I'm ready to surrender to your will. Niko tayari mapenzi yako yasimame. Sasa hapo utajua kwamba na mimi nimekomaa. Haleluya. Kuna mtu amekomaa hapa? Kuna mtu amekomaa hapa? Haleluya. Yeah. Kwamba uko tayari. Ha? Kama ni maumivu yaje, lakini utembee katika mapenzi ya Mungu. That's maturity. Ndio maombi ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Akamwambia mfalme Nebukadnezar, our God is mighty and powerful. Anaweza, sio wa kawaida, ni another level Mungu wetu, na anaweza kutuokoa na moto wako. Lakini akiamua kutokutuokoa, bado sisi hatuko tayari kuiabudu sanamu yako. Walijua anaweza akaamua asituokoe. Bado nilikuwa maana yake God has his own choice. Ha? Akiamua choice ambayo mimi nitapita katika yale maumivu, bado niko tayari. Akiamua kunitendea muujiza, I celebrate. Bwana asifiwe sana. Lazima tukomae, tufike hapo, tutembee katika mapenzi makamilifu ya Bwana.
Hallelujah, for his glory. Aha. Okay. Haya, maombi ya imani. Maombi ya imani na kuamini. Okay. Hapa tunadili na vitu hizi ni aina ya maombi, yani kuna maombi ya imani, maombi ya imani ya Yakobo 1:6. Yakobo 1:6.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ila naombe kwa imani pasipo shaka yeyote, maana mwenye shaka ni nini?
Kama wimbi la bahari.
Mashaka yanaondoka tunavyozidi kukua katika kukaa karibu na Mungu. Na tunakaaje karibu na Mungu? Kwa kusoma neno la Mungu kwa wingi zaidi. Mashaka yanaondoka. The more we are close to God, the more our worries and doubts, they run away. Mashaka ndani mwako yatapotea tena na zaidi na zaidi kadri unavyozidi kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo utakuwa mwenye imani pasipo shaka. Haleluya. Utakuwa mwenye imani pasipo shaka. Kwa hiyo maombi ya imani bila shaka. Maombi ya imani ni maombi ambayo ni aina ya maombi ambayo tunapaswa kuomba pia. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyaombao au tuyawazayo. Tunayaomba na tunayawaza, tunawazawaza na tunaomba. Sasa yeye ni another level kuliko hayo. Lakini ni kwa kipimo gani? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Hiyo nguvu itendayo kazi ndani mwetu inategemea na jinsi ambavyo tunazidi kukua kuwa karibu na Mungu. Hiyo nguvu inazidi kuongezeka. The power that's working within us grow the more we are closer to God. Unavyojenga tabia ya kumsogelea Mungu, ile nguvu ya Kristo inayotenda kazi ndani mwetu inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Unazidi kuona mambo makubwa zaidi katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asante sana. Alafu maombi mengine, kuomba kabisa kutoka moyoni, to pray truly, truly from the heart. How do you pray truly from the heart? Hebu tusome hii Luka 6 mstari wa 12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Haleluya. Kama mwana wa Mungu aliomba usiku kucha. Ha? Maana ni kwamba maombi yanahitaji muda, yanahitaji nguvu. It needs time to pray. Inahitaji nguvu. Inahitaji, you spend time and efforts in prayer. Sio wakati wote utakuwa na maombi ya kukesha, lakini lazima kujua kwamba maombi ni kazi ambayo inahitaji muda. Sometimes kuna wakati utaomba 1 hour, 2 hours, wakati utaomba muda mfupi, lakini Ni kwamba lazima tujue kwamba kama Wakristo, kama wanafunzi wa Yesu, maombi yetu yanahitaji muda na nguvu. Tusijiweke kwenye slack slack. Ha? Ha? Tusijiweke kwenye watoto wa mayai kwa sababu tuko gorofani. Hapana. Maombi ni maombi. Kama Yesu aliweza kukesha. Ha? Hapa alikuwa anajipanga kwa ajili ya kuchagua wanafunzi. Alikuwa katika agony ya kupata wanafunzi wale 12. Alikaa katika alifanya maombi ya kutosha. When it comes to your serious choice, make a serious prayer. Eh? Serious decision needs serious prayer. Maamuzi muhimu yanahitaji maombi muhimu. Tuko pamoja Dan? Oh yeah. Oh yeah. They are serious decision. If the decision is serious, you need serious prayer. The cost should be related to the blessing that is coming. Okay, tunamaliza kwa aina hii ya maombi. Sasa hii ni the don't, aina ya maombi ambayo tusiombe. Mathayo 6 mstari wa 5. Aina ya maombi ambayo hatupaswi kuomba. Mathayo 6 mstari wa 5.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Wamekwisha kupata
thawabu yao.
Sasa hebu tufungue bracket kidogo. Tena msalipo msiwe kama, usiwe mnafiki. Maombi ya unafiki hayajibiwi. Ndio maana yake. Maombi ya unafiki hayajibiwi. Unamwambia mtu, ninakuombea sana mimi. Kumbe uombi. Eh? Kwa maana hawa wanafiki hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika njia panda, kwenye pembe za njia, ili waonekane na watu. Maombi yako unafanya show off ya kujionyesha. Asi brother, unajua niko siku ya 5 leo. Niko siku ya ngapi? Mfungo yani. Hivyo umewahi kufunga siku 5 wewe? Mimi mara nyingi kila miezi, baada ya miezi miwili mimi napigaga 5 kavu nini. Brother, kufunga muhimu inatakiwa. Mimi leo niko siku ya 5. Hii ni kwa mwaka huu tu, hii ni mara ya 5 hii. Isiwe kwa ajili ya kujionyesha. Isiwe kwa ajili ya kujionyesha. Tusiwe wanafiki. The motive should be clear. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni maombi, ni kipengele cha maombi yasiyofaa. Maombi ya kujionyesha, maombi ya unafiki hayana faida tu, usihangaike nayo.
Ukisikia moyo wako hauko sawa. Yeah. Sasa hii hapa inaenda na yale tunayotamka, tujifunze kwamba yale tunayoyasema kweli ni ya kweli. Mimi napataga mara nyingi mtihani. Yaani ukiniona ujue mama amesema kwamba wasalimie wote, ila kwake sijui kutoa hiyo salamu. You understand? But for her she's usiache kuwasalimia. I can't promise because haijakaa kwangu. Sasa the same unasema kwamba tunakuombea sana. Lini ulipiga magoti ukamwombea? Are you really praying for that? Are you really praying? Au unasema tu kwamba kumuonyesha kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja ya kisiasa hiyo. Sasa ukiri wetu uwe ndivyo tulivyo, especially kwenye eneo la maombi. Yeah. Na wakati mwingine yani unajisikia kumwombea, omba naye hapo hapo au mtumie maombi kabisa. Pray, record it and send a prayer. This is how I feel to pray for you. You pray, you send a prayer. You are done. Utaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, with those few remarks, kwa hayo machache, huo ndio mwisho wa somo letu. Naomba tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa haya ambayo umenena nasi kwa habari ya maombi. Naomba kupitia somo hili ukapate kumwinua kila mmoja katika kiwango cha maombi. Tukawe na imani katika maombi, tukaombe bila kukoma, tukaombe katika imani na tusiwe na unafiki katika maombi. Bwana Yesu, wewe ambaye kuna wakati ulikesha usiku kucha, hakika inaonyesha jinsi ambavyo muda unatakiwa na nguvu inatakiwa. Basi kila mmoja wetu na kila anayesikiliza mafundisho haya ukamwinue katika kiwango chake cha maombi ya kila siku, na pia maombi katika roho tupandishe, kwa sababu maombi katika roho ni maombi ambayo ni makamilifu katika mapenzi ya Bwana, kwa sababu tunaomba katika mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Basi bariki baba huyu, bariki mama huyu, bariki kijana huyu, bariki kila mmoja anayesikiliza, aliyejifunza somo hili la maombi. Katika jina lako tunaomba tukiamini, amen. Hallelujah.